Hapa mlea watoto yatima, mimi siwezi. Mbona simuelewi ndugu yenu?
Kwa nini?
Hamuoni anavutia huruma? Au mnalea watoto yatima siku hizi?
Sasa tumfanye anachokitaka ametaka mwenyewe, alilazimishwa. Utajua mwenyewe.
Yaani mpaka kapauka sura jamani.
Mai.
Ah, na nyie mbona mnasema?
Sio wewe umezidi.
Ah.
Yaani umezidi.
Kwanza umeiona hiyo?
Yaani bora uje kusoma kuja kupikia wanaume utaweza wewe.
Umeiona hiyo? Oh, kama Zuchu.
Yaani kama au labda kaonewa.
Oh.
Mwacheni jamani, jambo la kawaida
Nawe
Wewe na ile kelele
hilo.
kelelebe, aambie ukweli kazidi kukupikia watu.
jamani, tumwache nini wakati tunaambia ukweli hapa?
Yaani wewe bora usome unahangaika na wanaume. Wanaume wenyewe sasa hivi walioshindikana.
Angalia hadi macho sasa hivi yamekuwa madogo.
Kwani kuzaa ni jambo gani jamani?
Jamani, ilikuwa bahati mbaya tu.
Mbona hujabeba mimba kama kuzaa kitu rahisi? Bahati mbaya, bahati mbaya huenda kule kuliko bahati mbaya.
Ndio kinga zote sasa hivi mjini.
Kwanza mmemwona huyu anavyomng'onga mwenzia kisogo? Eti wewe kubeba mimba kitu gani? Mbona wako wewe mbona hujabeba?
Ndio hapo.
Beba na wewe kama mimba kubeba raha.
Kwani yeye si mwanamke, si kawaida?
Bwana kumpa mimba yako naye. Bwana kumpa mimba naye.
Kawaida, kawaida ngapi toka anateseka sasa hivi tunasema kawaida kawaida nini?
Yaani wewe
Unye uvivu.
Mwacheni bwana.
nakuonea huruma wewe.
Tumwache vipi? Tunakwambia ukweli, angalia sasa hivi jinsi ilivyokuwa.
Yaani rafiki yangu yani wewe umeatimba hata umekanyaga na kazi una utakwenda zaidi ya hapo, utabaki kichwa tu.
Yaani baada ya kunisaidia mnaanza kunisema.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Tukusaidie nini sasa?
Hii kipo napata raha mimi nikuwepo nikusaidie.
Sisi tukusaidie nini shoga yangu?
Hivi unamuelewa huyo?
Waache wapotezee tu hao.
Siwezi.
Mmemwona alivyochuja? Kachuja nyie maskini. Ah, jamani
Mabega yake
Mwache.
amepauka.
sasa kama kukumdondo jamani.
Sitaki kucheka mimi namuonea imani huyu binti.
Ah! Nyie jamani mimi sije nikapigwa mawe shoga
Ah, mimi na tabia mbaya hiyo.
Tabia mbaya nini kelele na wewe?
zangu.
Yako mkushinda tabia mbaya alituma kipindi yeye anaenda. Wewe ulazimishwa, ulishuka mguu.
Yaani sasa hivi jiangalie kwenye kioo jinsi wake jinsi.
Wewe sio vizuri.
Wewe nani acha? Kwanza naomba ukweli wangu sasa hivi umechunda.
Yaani wewe ndugu yangu, familia yako yenyewe kwa maskini na bibi yao nakubeba.
Ah.
Kwa bwana yenyewe akakubali hiyo mimba. Awe mjui.
Akubali wapi shoga yangu? Huyu mbona kama kakonda, akakubali kangikonda huyu.
Nyie bwana nyie ampela kusuka. Nyie muone nyie hii jamani zambi.
Wewe
Wewe na au ofisi jishamsikia.
Ah, jamani nyie zambi sio vizuri lakini.
Kwa muache kwanza naye ambaye ukweli. Ah.
Kuna wanaume wengine sasa kwa kuwabebea mimba ndugu yangu, hela tu cha nini?
Jamani.
Kwa nini utumie kwa mpango eh? Ujue kwa mpango.
Jamani, si nimesema bahati mbaya.
Bahati mbaya wapi?
Bahati mbaya,
Wenzao wanajengea nyumba, bahati mbaya.
Hebu tulia hapo, bahati mbaya nini wewe?
bahati mbaya.
Wenzao wanajengea nyumba ile bahati mbaya. Jamani mimi nilikuwepo. Mwenzio ninatoka.
Wewe tena wewe nawe.
Ninakaa mtoko.
Ai.
Wewe naye una baya.
Bado tena wewe.
Mbona wewe?
Wewe naongea na wewe hapo unengeneka.
Mabega yuko kumdondo angalia ilivyokuwa.
Yaani jamani mimi ananichefua. Kwa hiyo ndugu yangu nakusema hiyo mimba unatiba na ugali unatoa za.
Nywele zake zako kichwani.
anazaa.
Afu wewe njoo taratibu wewe unaongea na huyu.
Toka kakana.
Wewe unatoa za.
Zinazaa ndio.
Una nini? Sasa hivi kuna maisha ya kuzaa.
Mwanaume kakubali.
Hivi tunazaa.
Kakubali.
Niko chopole. Boya wewe.
Amina tabia mbaya hiyo.
Wewe.
Tabia mbaya nini atoe? Tabia mbaya nini aekele na yeye?
Eti kuna vidonge kibao mimi mimi najua jua hapo toa mimba.
Wewe moja bebe hapo ulipo.
Fanya mpango nikupeleke. Lakini sio hela.
Bora shoga yangu hapo umeamua.
Hamna kutoa.
Afu huyu jamaa anikia mambo yake huyu.
Usi mshamba na nini nachukijua wewe? Wewe sio kitu kimoja.
Tuende na huyo. Shoga katoe.
Hapo utazidi kupauka.
Shoga yangu hamna kutoa, usimsikilize hao.
Hivi kwani tusimfukuze kwenye kikao? Maana wewe
Katoe shoga yangu.
Usitoe, usiwasikilize hao wauaji wao.
fanya mpango utoe. Sasa wewe huyu mwanaume amekubali. Unamjua nani?
Jamani wewe.
Kwanza uko na wanaume wangapi mwenzetu? Eh?
Anajua sasa hapo karibu.
Uko na wanaume wangapi? Mtoto mdogo malaya. Sasa sisi tumekubuu. Mpaka sasa tuna dalili ya mimba.
Vichesi kibao angalia kama mchele.
Tusoe wewe. Na hapa shoga una. Mshauri mwenzako ako chukua ile dudu, mimi najua mambo yao, ndio vitu vyangu. Najua kila sehemu pa kucholea.
Mwenzio naye kusifia mwangalie mashavu yake kanawiri.
Kubali, usikubali.
Hata dalili ya mimba haya.
Angalia sasa yaani kama umepuruka kama unaumokoma.
Angalia jinsi ulivyo.
Mwangalie mwenzio.
Yaani henyi huruma na kuona huruma wewe binti, wewe umecheza vibao, umecheza rafu wewe.
Na uone huruma bibi shoga nataka mwenyewe lakini huyu amezidi. Shoga yangu hujachelewa muda bado.
Umecheza peku ndugu yangu, chuma vimekuchoma.
Msikilize huyu utaganda hapo hapo.
Bado sasa unatoa bila hata kutoa hata uumu chochote. Chapu tu. Usiku wako mmoja tu unabaruza.
Mwache.
Usiwasikilize,
Tena unakuwa
We kelele kunguru kusema bawa.
usiwasikilize hao. Wauaji wakubwa.
kwani huyo unataka kusema baba shoga yangu. Mashavu yake yamemteremka kama kinyago shirika huyu anaongea nini na yeye huyu?
Yaani unaye huyu, yaani mimi huyu. Wewe sikiza mimi nakwambia, mimi zako mimi mambo hayo, yaani vipi ndio vitu vyangu naelewa. Fanya mpango utoe mimba.
Mwambie.
Sasa kana hivyo hivyo, sitoi. Umesikia uje kuzaa paka. Maana mtoto yeye atakuwa na matunzo huyo.
Mimi hata siwezi mambo haya.
Hawezi.
Uwezi nini?
Hawezi shoga yangu utachunda. Mwangalie mwangalie, mwangalie.
Mbona muelewa huyu? Kwani hivyo vidonge shilingi ngapi?
Mwangalie. Nini kocha nini kana unamwonyesha mwenzio
Niache mimi.
Yaani anawe niuzi mimi huyu.
mwangalie jinsi alivyo.
Nakuuzi nini?
Wewe hapa mjini sasa hamna masuala ya kubeba mimba mtu atake. Kubali kwa mimba kata mbeba mimba nini? Toa! Shetani mguu mmoja wewe.
Usitoe, usitoe, usimsikilize huyu.
Asa umsikize huyu kama hospitali ukienda atakusaidia huyu.
Mimi mtama. Eti mpaka sasa hivi hali hiyo sina miezi miwili ndio kwa hivyo.
Ikiwa kubwa atakusaidia hapo usitoe usitoe mdogo mrefu kama kunguru.
Aje kipata miezi 7.
Kutoa shoga yangu.
Ikifika miezi 7 una nini? Shoga yangu toa.
Tutalea.
Kwa ule wewe unachokulea.
Bwana, mimi naona mnanipigia
Mwenyewe mamako akulea ule kule nani?
Tunakupiga kelele.
makelele.
Makelele ya nini mtumwa?
Kama tunakupiga kelele mchezaji
Umeenda kwa kuona kuvua nguo
Kwani si mshauri?
tunampiga kelele tunamwambia hapa.
kupiga makelele. Umeenda mwenyewe, umevua nguo mwenyewe kwa nini usema kelele na bado?
Kwani yeye inahusu nini sasa?
Afu wewe mwenyekiti wewe mimi naongea na huyu.
Inatuhusu vipi naye tunaona kweli
Yaani mimi nakuona mimi nakuona mpaka ndio nakuonea huruma. Fanya mpango utoe. Nenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndo huruma.
Msikilize anapoongea kwanza afu nisikize mshoga wangu.
Sasa hiyo nini? Yaani usiajui maisha sasa hivi.
Nisimguse nini nakata mshoga.
Sasa hivi watu wabibi hawazai ovyo ovyo. Fala, yaani bro uko kupotoe hiyo.
Huyu kachelewa wapi nyie huyu?
Wewe umechelewa wapi sasa hivi jamani? Usoka kama mpigo la moto.
Yaani nywele zake zimemsimama.
Kama kabisa fundi.
Halo? Salama, shikamoo. Si wazima huko, sijui nyinyi huko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mnaendeleaje? Safi. Faza bwana, mimi nilikuwa na kipengele hapa. Ndio. Nilikuwa na kipengele kuhusu huku shuleni huku. Masuala ya hela mimi hela faza ishaniishia, afu ukiangalia masuala ya chakula, najiona nipo kwenye wakati mgumu sana. Nilikuwa nakuomba unitumie chochote kitu au kama vipi unaweza ukauza shamba ili mradi tu mwanao mimi niishi vizuri huku faza, kwa sababu kwa sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Ndio. Nakuomba babangu fanya hivyo. Basi sawa, mimi nakutegemea.
Ah, oh, mwanangu vipi?
Da fresh vipi?
Safi.
Da uhakika kamanda.
Kuna kazi ya saidia fundi hapa, mabidi tukapiga chapu tuchukue mshiko tujichenge.
Umsemaje?
Ya saidia fundi inahitajika watu wawili.
Kazi ya saidia fundi.
Eh.
Ah, mimi rafiki yangu sasa nikifanya kazi kama hizo bwana. Kazi za kimaskini maskini hizo rafiki yangu. Hapana bwana, hujanishawishi kwa hiyo kazi rafiki yangu. Sasa nikakuongopea. Ah.
Ah!
Ehe.
Kweli nyani haoni kundule. Leo hii hawezi kufanya kazi ya umaskini.
Kazi hiyo naitaka wewe. Mimi sasa nikatoka hapa nikaenda kusaidia fundi rafiki yangu, mimi nibebe tofali. Ah, hapana bwana.
Kweli nyani haoni kundule.
Umesikia? Mimi sijakuja kufanya kazi huku ujue. Mimi sijakuja kufanya kazi huku.
Baridi. We kama mimi tu unajitia una maisha mazuri, hauna lolote. Sasa sikia, hela siji kama hizo hela za siku mbili zinakudanganya, zikiisha utanifuata.
Oh, rafiki yangu mimi sikufuate wewe.
Baridi.
Faza yani naamini Faza lazima atume mshindo wa kibabe yani. Mbona utanifuata mwenyewe?
Baba, faza, kaza, kaza, utauponza.
Ah ah. Au sio?
Chuo chuo.
Umesikia? Umesikia? Sitamani vya watu. Yeah, sitamani vya watu.
Sawa.
Poa poa.
Mambo Aluna?
Poa mzima.
Mzima.
Lukia mambo?
Poa tu vipi?
Ah, safi, naona mpo.
Ah, tupo tu around.
Ah, around. Basi niambieni kidogo.
Usijali. Aluna, vipi kuhusu lile swala langu nilokuambia?
Na swala gani?
Wewe naye Aluna kama mtoto bwana. Si lile swala nilokuambia.
Mimi sikumbuki, nifahamishe, maana yake mimi na wewe tunaongea maswala mengi.
Basi vipi kuhusu lile jibu langu?
Jibu tu. Jibu? Kwa jibu ondoa shaka. Sinajua bado siku mbili hizi tunafunga. Tunafunga chuo. Bi mkubwa kanipigia simu, inabidi niende kijijini. Kuhusu hilo jibu lako nitakwambia, ondoa shaka kabisa.
Kwani wewe kaka? Kwani ana kasoro gani?
Mbona mtoto mzuri tu? Yaani kwa muonekano wake ukimwangalia, yeye mwenyewe yani jinsi alivyo, mbona mrembo eh? Ana kasoro gani huyo?
Bora hata umwambie rafiki yangu labda atakuelewa.
Watu huko, wewe unafikiri watu huko hawamtamani huko? Lakini katoka kokote, muda wote anakutaja wewe Haruna, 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 Haruna. Wewe unataka afanye nini? Hem, jaribu basi kumfikiria. Si kitendo tu cha kujibu, jibu tu jamani. Eh? Muone huruma bwana.
Najua sana. Juu huyu ni binti mzuri sana. Lakini mimi sina jinsi, tafanyaje? Kwa hiyo ondoa shaka. Mimi ni wa kwako. Ondoa shaka kama wako. Umesikia?
Sasa ndo nipe jibu langu lakini. Haruna.
Tuondoke.
Twende wapi na wewe?
Sasa unataka mimi nikusaidieje pale jamani? Mtu kashasema anaondoka.
So umeshindwa kumwambia hapa, umeshindwa kumwambia.
Jamani unataka mimi nimwambie nini?
Ah bwana, utajua mwenyewe.
Nimejitahidi kumwambia. Ah, bwana nitajua nini na Haruna wangu.
Niambie.
Freshi.
Uko poa?
Niko poa.
Nakuona una smile mwenyewe. Eh?
Yaani afadhali hata nimekutana na wewe mwenzie.
Mm.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Sawa, be free, niambie.
Na imani leo utafurahi.
Mpaka hapa nyewe unaponiona tayari nishaanza kufurahi, naamini kitafurahisha.
Mimi mwenzio.
Ah, ongea, ongea, usiwe na shida, ongea. Niambie. Mbona kama sikuelewi na wasiwasi wasi. Sawa sasa nini mamangu?
Hamna, yani hata sio wasiwasi, sema tu ile furaha tu nilionayo hadi yani naona aibu kuongea.
Ah, sasa unanionea aibu jamani, mimi nao tumeanza leo. Eh? Ah, niambie sasa mimi nipo kwa ajili yako na kusikiliza. Niambie.
Mwenzio mimi.
Wewe si umwambie, mwambie kuna ujauzito wake. Mbona anakuwa mnyonge mnyonge? Mwambie, kwani mimba ya nani? Si ya huyu? Sasa mwambie, mwelekeze.
Nini? Una mimba? Yaani una mimba yangu kivipi yani? Sijakuelewa, yani una mimba yangu kivipi?
Na mimba yako Nasi.
Sawa, sikatai swala la wewe kuwa mjamzito. Yaani tatizo linakuja, yani una mimba yangu mimi. We dada, hebu sikiliza. Hebu acha kunitania bwana. Wewe huwezi kuwa na mimba yangu. Sio, unanielewa? Wewe cha kufanya, nenda katafute mtu sahihi wa kumpa hiyo mimba.
Nasi, sio kweli.
Sio kweli nini? Yaani una mimba yangu mimi kivipi?
Mimi na mimba yako.
Yaani why? Inawezekanaje ukawa na mimba yangu mimi?
Ni kweli Nasi.
Kwani huyu mwanamke wako sio mwanamke wako?
Swali muulize huyo.
Nimuulize, kwani yule chizi hawezi kujibu?
Wewe dada sikia, nakuheshimu.
Nakusikia, kwani mimi kiziwi?
Nakuheshimu. Alafu mimi unaniona hapa sio kwamba sina akili na akili zangu. Sina, nielewa?
Nakuona.
Wewe.
Nasi, Nasi usinifanyie hivyo, mimi kweli na ujauzito wako.
Nenda katafute mwanaume wa kumpa hiyo mimba. Sidanganyiki na vitu vya kijinga kama hivyo.
Nasi, sio kweli.
Sio, unanielewa? Alafu zingatia hili. Zingatia hili. Hiyo mimba sio yangu na haiwezi kuwa yangu. Toka hapa, changanya mbaliga zako, nenda kamtafute mwanaume aliyokupa iko kiumbe.
Nasi, sio kweli. Nasi, sio kweli. Usinifanyie hivyo. Kumbuka shule zinafungwa, mimi nitaenda wapi lakini?
Utajua pa kwenda, mtafute baba hiyo mimba.
Nasi, Nasi usinifanyie hivyo kweli, usinifanyie hivyo.
Naomba hebu usiniguse kwanza, usiniguse.
Nasi, ujauzito ni wako.
Wewe. Wewe. Tena siku nyingine ukanikuta maeneo kama haya, usije ukanisimamisha kuniongelesha huo ujinga.
Nasi, usifanye hivyo.
Nishakwambia sihitaji. Mtafute baba wa hiyo mimba, mpelekee.
Nasi, sio kweli. Sio kweli lakini mbona niacha hivi?
Wewe. Kwanza unanicheleweshea muda tu. Wewe mwanamke vipi? Umekosa watu wa kuwapelekea hiyo mimba mpaka unaniletea mimi?
Hapana Sio ukweli, mwambie ukweli huu.
Dada niheshimu.
Mimba ni ya kwake lakini.
Si mnanielewa? Mniheshimu. Tena siku nyingine msije mkarudia tena kwa kitu mlichokifanya leo.
Nancy, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo Nancy. Nancy.
Wewe.
Usinifanyie hivyo.
Diva, mambo vipi?
Poa mzima?
Uko poa?
Niko poa.
Ah, sema nini? Hatuonani?
Ah, nipo.
Da. Yaani nachokubaliana kitu kimoja ga huchokagi yani. Kila siku nazidi kuwa mpya. Kila siku nazidi kuwa mpya. Kila siku nazidi kuwa mpya.
Nachokaje sasa? Nachokaje kimfano, nachokaje eh?
Da, kweli wewe noma. Katika nchi yetu hii watu hatari namba moja na kuweka wewe. Sijapata mtu mwingine kuweka.
Hujafeli.
Niambie mshikaji wangu za siku.
Ile ishi yako ulionipa nishaitimiza
Ndio.
Naionaje?
Oya. Ndio maana nakubali kila siku, yani kila siku, wiki hadi wiki nakukubali kwa sababu hujawahi kunikosea hata siku moja.
Sina shombovu kwenye sekta hizo.
Vitu vyangu kabisa umeniletea hivyo.
Kwenye sekta hizo. Yaani kwenye sekta hizo sinaga shombovu, unajua.
Nakuaminia na ndio maana nikupa kazi.
Ndio vitu vyangu hivyo.
Ningekuwa sikuamini nisingekupa kazi. Dada, mambo
Poa vipi?
mzima?
Mzima sijui wewe.
Sorry, unaitwa nani?
Aisha.
Na Aisha. Ah, kweli Aisha. Jina zuri, ye mwenyewe pia mzuri.
Asante.
Umemtoa wapi?
Nilipomtoa haijalishi. Kabla ya yote kwanza. Vipi kuhusu ile? Nini sasa?
Nakupa hela yako. Nakupa mpaka yeye ajue.
Sitaki mambo mengi. Umenipa kazi nimefanya. Nini sasa?
Ah, shida yako nini?
Sina shida.
Si malipo au? Nakulipa.
Saa ngapi?
Kwanza mtu mwenyewe bado sijamsaminisha na kulipaje hela bado sijamsaminisha.
Kazi.
Ainuke mwenyewe mtu mwenyewe basi tumuone kwanza.
Aya, amka sasa usaminishwe.
Ah, I say. Umejua kunipatia vitu vyangu kabisa hivi, vitu vyangu hivi.
Vitu vyako eh?
Da, mtoto kweli na.
Na ukitaka uzuri lazima uzulike.
Da.
Fanya hivyo basi.
Wewe usijali, kwa pembeni utamalizana, si unajua? Sio mpaka naye ajue. Ishi tu muongee mimi na wewe, yeye sio mpaka ajue, yeye ameletwa tu.
Sawa. Sawa. Hamna mambo mengi.
Basi ngoja niongee naye.
Sawa.
Kwa hiyo
Cheka.
Sogea basi naye, mbona kama mbali? Aisha, mambo vipi?
poa.
Uko poa?
Niko poa.
Da, samahani Aisha, nikwambie kitu. Wewe mzuri sana. Yaani toka nimezaliwa mpaka nimekuwa nifikia umri huu nilionao, sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Mimi nachokwambia.
Sio kweli bwana.
Kwa hiyo tunaondoka eh?
Ah, yaani mimi uhakika wako tu. Hata sasa hivi wewe tena na uhakika wako.
Kwani shida nini?
Shida hiyo hiyo hiyo, shida nini?
Nakulipa vizuri tu. Wewe una shida gani?
Sawa.
Una wasiwasi gani kwani?
Sina sisi wote. Sio naenda kule mtoto watu na hey, utamwadisia wewe diva wako.
Wewe kuwa na amani. Kuwa na amani, kuwa na amani. Ina maana nikwambie kitu?
Sichukulia nimepoa. Ehe.
Yaani pesa hapa ndipo ilipotengenezewa. Kwa hiyo pesa inatokea hapa kwangu.
Ah. Ndo maneno yenu.
Kwa hiyo unachokitaka utakipata hapa.
Ndo maneno yenu. Kwa hiyo
Kwanza mshukuru Diva kakupa bahati sana kunikutanisha na mimi.
wewe mwenyewe kwa mimi unanionaje? Mimi unanionaje? Wewe mtu hivyo enda na rangi.
Wewe mzuri.
Au sasa kumbe haya.
Wewe mzuri. Wewe mzuri. Unizalia watoto wawili.
Unizeeshe.
Mwanangu mbona furaha?
Oa.
Ah, una furaha kishenzi yani.
Oa.
Eh.
Ni wewe acha tu. Unajua nini?
Ya Alfa.
Unakumbuka issue tukaongea safari ile?
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka?
Fresh.
Issue gani?
Sio mchongo wetu ya kusema babako hela ile.
Mzee amefanya kweli sasa.
Ha?
Ah.
Oya.
Oh, umetiki hapo.
Unauliza tena?
Eh.
Furaha ya nini kwani unavyoona hii?
Oa.
Hela hiyo wazee.
Poa. Poa, serious hapo.
Yaani hapo ipo hapo.
Asa wanangu niwaongopee yani.
Oa sasa sikia.
Mimi nakusikia.
Ya.
Sikia sasa
Kwa hiyo
Mimi nawasikia.
nisikilize.
mzee katuma.
Oa sikiliza kwani muelekeze mimi vipengele, sijui unaelewa.
Ah, baridi.
Oa sikia. Sasa tunafanyaje sasa kuhusu mchongo wa kule? Viwanja leo si uhakika.
Ah, mimi tena?
Oa.
Oya, limeisha.
Oa tuondokeni sasa tunasubiria nini?
Oa, ndo tunaenda hivyo au semaje?
Hujui nini? Kama katuma fresh, sema mwanangu ukiandikeza sana hapo jau unafeli.
Ja nini?
Babu ujao wake nini?
Wewe vipi mazi?
Sasa mwana wetu mbona kiasi mbona unaweza kupinga mada zetu mbona?
Au kwa nini hawaambii wazazi wao? Kila siku
Oa wewe.
Sasa siweza kwani
wanakuganda wewe, tumia
Amganda kivipi?
Oa sikia.
akili.
Atumia akili kivipi?
Si wenyewe tushakukataa kwenye ile group mwanangu, sisi
So
Oa.
tushakukataa
umenikataa.
Oa.
kitambo. Unajua mambo mada zake.
Kama mimi utasikiliza hawa, sawa wasikilize, lakini maneno yangu mimi utakuja kuyakumbuka.
Oa msikizeni. Yaani juzi ilikuwa vile, leo tena imekuwa vile. Kwani bichibo vipi kwani wewe?
Sasa sikiza, wewe ukiendekeza hawa unafeli. Kwao wana mashamba, wana nini, wana kila kitu. Kwa nini hawaambii wazazi wao wakatuma hiyo hela? Kila siku wewe, kila siku wewe, fikiria, tumia akili.
Babu. Oa wewe mzee, sisi wenyewe ni watoto wa tauni. Oa wewe, wewe mwenyewe mimi tangu kitambo nishamwona dogo wezesheni huyo wanangu. Huyo mimi wakumkataa tu, afu sinye sisi tushakukataa babu.
Tukumkataa tushamkataa, wewe tushakukataa kabisa.
Wezesheni.
Sikiliza, kama mimi mmenikataa baridi, lakini maneno yangu
Wewe tembea mzee, wewe tembea.
Sio tushakukataa,
utayakumbuka. Maneno yangu
Kumbuka kama nani, akumbuke
sisi
utayakumbuka.
kama nani?
Bwana
tushakukataa, sisi tushakukataa.
Akumbuke kama nani?
Kama vipi kula ndala.
baridi, baridi, kama mmenikataa baridi, mwenyewe najichenga.
Kula ndala, kula ndala.
Wewe jitenge, nenda, nenda.
Wewe vipi bichiboy wewe?
Sikia, huyo achana naye, si cha kufanya hapa.
Wewe vipi?
Mishale hivyo viwanja tunaenda baadaye. Sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutoa kitu. Afu wenyewe hatujala. Si unaelewa mshua?
Hatujala penye hatu.
Eh, sisi hatujala. Kwa hiyo sasa hapa mishale viwanja baadaye. Oa.
Au sio?
Hii. Hii.
Oa,
Oa.
Oa, nipe iko kitu
Oa leo
limeisha hilo.
kwanza.
Oa mchana
burudani,
Oa
ujue huu.
Oa.
mchana huu.
Oa.
buruda.
Oa.
Hapo nyatu elewi mwanetu.
Baridi.
Oa.
Oa.
Oa sasa sikia, tuondoke sasa tunasubiria nini?
Oa acha tu. Baridi ndio tujichenge sasa.
Kwanza jipa na jipa.
Unaweza
Eh, oa.
Oa.
utufosie sasa.
Hivi.
Baridi.
Oa wanangu, hivi.
Baridi. Oa hivi.
Oa hivi.
Shikamoo baba. Sijambo. Mi mzima tu, namshukuru Mungu. Yako vizuri. Ila mi baba, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Ndiyo tayari tushafunga. Baba, mi siwezi kurudi huko nyumbani kwa sababu kuna baadhi ya masomo sijayafanya. Kwa hiyo walimu wameniambia kwamba nifanye hayo masomo kwanza ndo nirudi nyumbani, lakini sitomaliza mapema. Nitakaa huku huku hadi shule itakapofunguliwa. Baba wameniambia kwamba mimi nikirudi nyumbani nitafukuzwa chuoni. Kweli baba, mimi nakuapia kweli tena. Aya, sawa. Bye baba, nakupenda. Salimie na mama. Aya, sawa. Kwaheri. Aya.
Unaangalia nini?
Hebu tulia kwa sababu kwa ile simu. Hivi una akili timamu wewe? Eh?
Sasa kwani nimefanyaje?
Sasa wewe ratiba zako wa watu utadanganya mpaka lini? Hivi wewe mzima wewe? Aya, unadanganya alafu mwisho nini? Mimba kwani haikui? Kwa nini usiwaambie ukweli? Wewe.
Sasa niambie ukweli wa nini jamani?
Kwa hiyo yani wewe wazazi wako wamekaa huko wanajua unasoma, kumbe mwenzangu wewe chuo si ndio ushaacha na ile tumbo bado hutaki kuambia ukweli. Hebu kelele.
Muache na wewe, mbona hivyo?
Unataka fiche mpaka lini?
Bana
Wewe si mtu
Mimba inafichika?
yenyewe mnanikera bana.
mzima wewe.
Mimba inafichika naongea na wewe.
Kila siku hayo hayo.
Hivyo uko sawa wewe?
Acha na wewe, usimsikilize.
Afu wewe nikiongea na mtu usinyamaze, umesikia wewe kibitupele wewe.
Wewe si mtu mzima wewe.
Wewe umesura kama ukoma kelele.
Usimnyoshe, usimnyoshe.
Hebu usinyoshe kidole. Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Usimsikilize.
Mimba haifichiki. Haya, unataka ufiche mpaka ikifika lini?
Kwa hiyo unataka nifanye nini sasa?
Waambie ukweli. Haya, unapoficha afu alafu uko chuo utakuwa naenda. Kwa hiyo huko kwa baba watu wanalima huko, wanafanya kila vitu kwa juhudi kwa ajili yako wewe, afu mzangu wewe kumbe ushabananga. Hivyo uko sawa wewe?
Muda ukifika atawaambia.
Afu wewe binti twende taratibu, mnisikia eh?
Wewe usinyoshe kidole.
Wewe.